Yo, South 245 Bongo Tanzania, karibu sana mtazamaji wa channel yako Pendwa Elly Media. Niko hapa tayari. Lengo langu ni kujibu maswali tofauti tofauti ambayo umekuwa mkiniuliza na nimekuwa na yajibu yanayohusiana na sports. Ebana, kunayo picha moja ambayo ina trend ikimuonesha Engineer Hersi akiwa na mchezaji Lamine Camara ambaye anakichapa katika klabu ya Berkane, na watu wengi wanahisi kwamba kuna kitu ambacho kinaendelea kati ya Lamine Camara, moja kati ya kiungo mkabaji wa klabu ya Berkane. Tumemuona walivyocheza fainali pamoja na Simba. In case you don't know, Lamine Camara alizaliwa Januari 5 ya mwaka 2003, kwa hiyo mpaka this time around ana takribani miaka 22. Pengine ametumia njia kama ambayo alitumia kwa mtu mzima Stephane Aziz Ki kuweza kumfuata mpaka nyumbani kwao. So let us wait and see. Kwa upande wangu siwezi kuijibu picha hiyo ambayo inazidi kusambaa kwa sababu sina uhakika nayo, lakini tunafahamu Engineer Hersi amekuwa akitumia utaratibu huo kuwafuata wachezaji mpaka nyumbani kwao, akiwepo Ibrahim Abdullah Bak, lakini pia tuliona kwa mtu mzima Stephane Aziz Ki pia ni mmoja kati ya watu ambao alifuatwa mpaka nyumbani kwao. Ebana, mambo ni mengi this time around. Nitazidi kukujulisha na kile chote ambacho kinazidi kutrend katika mitandao ya kijamii. Endelea kusubscribe na ukae karibu na mimi, lakini kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba tayari club ya Simba tayari imeshaachana na nyota wake kadhaa akiwemo Fabrice Luamba Ngoma ambaye alizaliwa siku ya tarehe 22 ya Januari ya mwaka 1994. Ni mmoja kati ya watu ambao hayupo tena katika klabu ya Simba. Tunategemea mtu mzima Mo Dewji kama mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi. In case you don't know, Mo Dewji ambaye alizaliwa tarehe 8 ya Mei ya mwaka 1975, tunategemea ataweza kujenga kikosi upya kwa sababu tayari kupitia katika page ya Simba ameweza kuposti ujumbe wa kuweza kuwaomba mashabiki wa Simba waweze kutulia. Hizo ndo taarifa nilizonazo kwa sasa. Endelea kunitumia maswali tofauti tofauti, nitakuwa nikiyajibu. I got no more to say na sign out. Boom shakalaka.